Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya Afya Yako. Na mimi ni Dr. Beni wa Afya Yako Herbal Clinic ambao tuko jijini Mwanza. Mwishoni hapo tumeweka mawasiliano yetu, kama unahitaji kuwasiliana na sisi basi karibu tuwasiliane. Basi mada yangu ya leo ningependa kuzungumzia tatizo la ukavu ukeni. Maana kwa siku za hivi karibuni nimekuwa nikipokea watu wengi sana ambao wanaelezea kuwa na tatizo hili. Sasa nikasema basi sio mbaya nikatengeneza video yake nikaelezea tatizo la uke kuwa mkavu linasababishwa na nini, ni nini kinafanya uwe katika hali hiyo. Basi kwa kuanza, katika hali ya kawaida uke unatakiwa uwe na katika hali ya uteute ambao utaufanya uke wako kuwa katika hali nzuri. Lakini kuna tatizo linawakuta wanawake wengi pale ambapo uke unakuwa mkavu. Unakuta anashiriki na mwenzi wake, ute ni mkavu, anafanyiwa romance, lakini bado unakuta hapati yale majimaji ambayo yanatakiwa kwa ajili ya kulainisha uke wake. Sasa ukavu wa uke na maumivu yanaweza kumfanya mwanamke asipende tena tendo la ndoa, yaani akachukia kabisa kusikia au kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu hii itamsababishia maumivu kama anashiriki tendo la ndoa wakati uke wake ni mkavu. Mara nyingi unakuta kwamba inawasababishia michubuko, inawasababishia maumivu na kumfanya kabisa huyu, inafikia hatua inamfanya huyu mwanamke asipende kabisa kushiriki tendo la ndoa. Japokuwa pia natakiwa mfahamu kwamba tendo la ndoa ndiyo dawa ya asili ya kutibu tatizo hili. Kwa nini tunasema kwamba tendo la ndoa ni tiba ya asili ya tatizo hili? Ni muhimu tu kujua kwamba wakati mwanamke anaandaliwa kwa tendo la ndoa, mzunguko wa damu kwa tishu zake za uke huongezeka sana. Hali hii husaidia kusisimua uzalishaji wa unyevu na hivyo hupambana na hali ya ukavu ukeni. Hivyo hakikisha kuwa umeandaliwa vizuri kabla ya tendo la ndoa. Hii inaweza kusaidia sana kupunguza ukavu wa uke na kukusaidia kufurahia tendo la ndoa. Sasa hebu tuangalie sababu za tatizo hili la ukavu ukeni. Ni vitu gani vinasababisha tatizo la ukavu ukeni? Tatizo hili hutokea pale ambapo tishu za uke zinapokosa ute wa kutosha. Hali hii husababisha uke kutokuwa na afya thabiti. Kwa kawaida kuta za uke hukaa zikiwa zimehifadhiwa na safu nyembamba ya utemaji. Homoni inayofahamika kwa jina la estrogen, hii ndiyo husaidia kudumisha uwepo wa utemaji na kuhakikisha uke wako una afya thabiti kila wakati. Sasa kupungua kwa kiwango cha homoni hii aina ya estrogen husaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa unyevu katika uke wako. Na kupungua kwa homoni hii kunaweza kutokea wakati wowote kutokana na sababu mbalimbali. Sasa unapoona kwamba uke wako unakuwa mkavu, unaingia kwenye seksi, uke wako unakuwa hauna ute wa kutosha, hii ni kiashiria kimojawapo kwamba homoni zako, tunasema kwamba wewe una tatizo la hormonal imbalance, kwamba homoni zako especially hii homoni inayoitwa estrogen, basi inakuwa haiko katika uwiano mzuri kwenye mwili wako, haiko katika hali nzuri kwenye mwili wako. Sasa matibabu yake ni yapi? Ni nini matibabu ya tatizo hili la ukavu ukeni? Kama nilivyosema hapo awali kwamba tatizo hili mara nyingi linachangiwa na shida hii tunaita ni hormonal imbalance, especially hii homoni aina ya estrogen inapotokea kwamba haipo kwenye uwiano mzuri kwenye mwili wako, mara nyingi utapata hii shida.
Unakutana na mwenzi wako, unafanyiwa romance, lakini unakuta kwamba mnaweza mkafanya hata romance kwa lisaa zima, unafanyiwa romance hata lisaa zima, lakini wewe uke wako umekauka tu. Ni kwa sababu hizi hormones aina ya estrogen hazijakaa vizuri mwilini mwako. Kwa kitu cha msingi cha kufanya ni kuweza kuchukua hatua ambazo zitakusaidia kuweka vizuri uwiano wa homoni zako mwilini. Hili ni jambo la msingi sana, kuhakikisha kwamba unatengeneza uwiano mzuri kwenye homoni zako. Sasa zipo dawa, ukija kwenye kliniki yetu hapa Afya Yako Herbal Clinic, sisi tunazo dawa kwa ajili ya kuondoa kabisa tatizo hili kwa haraka. Lakini ni muhimu ukajua kwamba unaweza kuliondoa tatizo hili kwa vyakula unavyokula, kwa mfumo wako wa maisha, unaweza kuondoa au kurekebisha huu mfumo wa homoni kwenye mwili wako. Sasa tatizo ni kwamba watu wengi huwa wanataka majibu ya haraka, majibu ya hapo kwa hapo. Mtu anataka akitumia kitu basi kuanzia siku hiyo hiyo aanze kupata majibu yake. Sasa kwa maisha haya ya kawaida, ukimwambia mtu afanye mazoezi, ukamwambia mtu ale vyakula fulani, ukimwambia mtu aishi lifestyle ya aina fulani, anaweza akaona kwamba hii mbona inachukua muda. Mtu unamwelekeza afanye mazoezi, anafanya wiki moja haoni mabadiliko, anaacha kwa sababu unakuta viungo vinauma na nini. Anakwambia dokta, mbona mimi nimefanya wiki nzima lakini sioni mabadiliko. Mtu unamweleza lishe, aina nzuri ya chakula, unamwelekeza aina ya vyakula vya kutumia ili kuweza kuweka mpangilio wake vizuri, mpangilio wa homoni zake vizuri. Anatumia wiki moja, wiki mbili, haoni mabadiliko. Anakuambia daktari, sioni mabadiliko. Anakata tamaa, anaacha. Sasa unakuta hiyo ni tatizo kubwa sana kwa watu wengi. Hilo ni tatizo kubwa kwamba watu wengi wanataka matokeo ya haraka haraka. Anataka matokeo ya papo kwa papo, kwamba akitumia kitu basi anategemea siku hiyo hiyo apate jawabu. Sasa watu wa namna hiyo wanapokuja kwenye kliniki yetu, zipo dawa pia za kuweza kutibu tatizo hilo, kuweza kuweka homoni zako kwenye uwiano mzuri ndani ya kipindi kifupi. Lakini kama wewe hauna uwezo wa kufika kliniki kwetu, kama wewe hauna uwezo wa kuagiza hizi dawa, mimi nakushauri tu kwamba kuna aina ya maisha ambayo ukiamua kuyaishi, mpangilio wa homoni zako mwilini utakaa vizuri. Kuna aina ya vyakula ambavyo ukiamua kuvitumia kila siku, mpangilio wa homoni zako utaishi vizuri. Mfano, chembe chembe kwenye maharage ya soya huwa na matokeo chanya sana kwenye kuweka au kurejesha huu mpangilio wa homoni kwenye hali sawa. Ikiwa unatumia kwa wingi soya kwenye lishe yako, unaweza kupata unafuu kama sio kumaliza kabisa tatizo hili la ukavu ukeni. Pia ulaji wa matunda kwa wingi. Matunda hayana sumu jamani. Kama wewe unajiona kwamba una tatizo hili, hebu pendelea sana kutumia matunda. Maparachichi ni aina nzuri zaidi kwenye jamii hii ya matunda. Maparachichi, apples husaidia sana kuweka mfumo wako wa homoni katika hali inayotakiwa. Unywaji wa maji pia ni kitu ambacho kinasaidia sana kuweka mfumo wako wa homoni kwenye uwiano wake unaotakiwa. Jamani, mimi huwa nawasisitiza sana watu wengi. Sasa unakuta mwisho wa siku watu wanakuja kliniki wanatumia pesa nyingi sana, kumbe ni kitu ambacho angeweza kukiepuka kwa kunywa maji tu. Kujitahidi walau kwa kila siku, hebu jitengenezee ratiba yako. Walau kwa kila siku uhakikishe kwamba unakunywa maji sio chini ya lita 3. Sasa unakuta mtu siku nzima amekunywa glasi moja ya maji, alafu katika siku nzima hizo amekunywa soda moja au soda mbili, au jioni ameweka bia. Lakini siku nzima hii hajaweka kitu kinachoitwa maji ya kutosha kwenye mwili wake. Sasa unakuta mpaka watu wanapata matatizo ya figo. Siku hizi tatizo hili limekuwa sana. Watu wanapata maradhi ya figo, watu wanasafirishwa kwenda mpaka India kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji kwenye figo kwa sababu tu ameshindwa Kuwa mtumiaji mzuri, ameshindwa kunywa maji kwa usahihi. Usisubirie mpaka upate kiu ndo uanze kutafuta maji yako wapi. Yaani ukishaanza kusikia kiu ujue tayari mwili wako unalalamika. Sasa hebu usisubiri mpaka mwili wako ulalamike. Kwa hiyo unywaji wa maji pia utakusaidia sana kuweka mpangilio wa homoni zako kwenye uhalisia wake. Itakusaidia sana kubalance zile hormones zako mwilini. Kuna tafiti pia ambazo mpaka sasa hivi bado zinaendelea kufanyika. Inaaminika kwamba mafuta ya nazi ukipata yale virgin, yale mafuta halisi, mafuta halisi ya nazi haya mengi ambayo unayaona kwenye maduka, kwenye supermarkets, yanakuwa yameongezewa vichocheo vingine. Sasa hebu kupata yale mafuta virgin oil, virgin coconut oil, yale yanasaidia sana kuweza kuweka ngozi yako, ikiwepo ile ngozi maeneo ya sehemu zako za siri, kuweka ngozi yako kwenye hali ya unyevu unyevu, na hii pia husaidia kusimulate zile homoni zako ziweze kukaa vizuri. Lakini pia unapokuwa na tatizo hili la ukavu ukeni, hebu jaribu kufikiria unatumia kitu gani kusafisha uke wako. Mimi huwa nawaambia watu wengi jamani, sipendelei kabisa na sishauri mtu mwanamke kutumia hizi sabuni zinazouzwa madukani zenye kemikali kusafisha uke wake. Jamani, uke wa mwanamke ulivyotengenezwa umetengenezwa katika hali ya maajabu kidogo. Ule uke una mekanizmu ya kujisafisha wenyewe. Yaani hauhitaji wewe kutumia si sabuni, kutumia kemikali kwa ajili ya kupakaa kule ili kwamba ule uke uwe na hali ya unyevu unyevu. Watu wanatumia udhaifu wetu wa kukosa maarifa kufanya biashara zao. Siku hizi biashara ziko nyingi sana, kila mtu anakuja na sabuni yake, kila mtu anakuja na bidhaa yake. Sasa hebu kuwa makini, usigeuzwe sehemu ya watu kupiga pesa wakati kumbe wala hauhitaji chochote kile kuweza kusafisha uke wako. Ingawa kuna watu ambao wana kesi, unakuta kwamba wameshatumia zile kemikali zimeshawaharibu tayari. Yaani mwili wao, miili yao tayari ina sumu ya kutosha. Sasa kwa watu wa namna hii, zipo bidhaa ambazo hazina kemikali kabisa, yani haina hata tone la kemikali, ambazo zinaweza kukusaidia kuondoa zile sumu. Tunazo tiba za asili kabisa. Ukifika hapa Afya Yako Herbal Clinic tutaweza kukupa na zitaweza kukusaidia kabisa kuondoa zile sumu zote mwilini mwako na mwili wako utarudi kwenye hali ya asili.